Sema na Mungu Online TV, we are here for God.
Shukuru Mungu amenipa neema katika siku ya leo. Kwa majina yangu kabisa naitwa Naomi Gedion kutoka Kahama Shunu, ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenipa neema na kibali machoni pake katika siku ya leo. Kabla yote nakwenda kuomba Mungu kwanza kipindi hiki. Baba, nakushukuru kwa upendo wako na nguvu zako na uweza wako. Asante Bwana, hata siku ya leo ni njema kwako. Ninapoenda kuanza kipindi hiki, anza na sisi na kisha maliza na sisi. Zaidi ya yote Bwana, kajitolea utukufu katika utumishi huu uliotupatia. Kila anayekwenda kusikiliza Bwana kajengwa, kaimarishwe na akatendee sawa sawa na mapenzi yako. Tunakukabidhi mikononi mwako kipindi kizima, nami kwa nitumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninawasalimu kwa jina la Yesu na wale mnaotusikiliza kwa njia ya redio na pia wanaotuangalia kwa njia ya YouTube. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo nina somo tu zuri ambalo Mungu amenipa neema machoni pake. Linasema kwamba talisoma machoni kwako, kukubali kutembea na Mungu. Kama ambavyo Israeli walianza safari vizuri, walikombolewa vizuri, lakini mwisho wa safari walishindwa kutii kile Mungu ambacho aliagana nao. Leo nitazungumza kwa habari ya kutii, kwa habari ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu ya Yeremia 50 mstari wa 6, anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha mlimani. Wamekwenda toka milima hata milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea kwa habari ya kutii, ninaongelea kwa habari ya watumishi wenzangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tumeanza vizuri na Mungu, lakini mwisho wa safari tumetengana na sauti ya Mungu. Kwa sababu ya kutaka ushauri wetu na matokeo ya kwetu kama wanadamu. Lakini Mungu kama Mungu ana mawazo mazuri kwa kila mmoja, anamwazia mazuri. Lakini tuliagana vizuri kuwa ni watumishi wa Bwana. Mungu akatupa neema, akatupaka mafuta, lakini mbele ya safari kama Sauli alivyochaguliwa na Mungu, mbele ya safari tunaona kwamba walishindwana. Mungu akawa amemkataa Sauli kwa sababu hakutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunajiuliza kwamba kwa nini ile nguvu ya kina Elia hatuioni ndani ya kanisa? Ile neema iliyotembea juu ya Musa na wengine watumishi wa Mungu wanasababisha jua hatuioni ndani ya kanisa. Kuna nini? Nikwambie, tumemwacha Mungu. Maovu yetu yametutenga na uso wa Mungu, hakuna kitu kingine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tumekataa Mungu atuongoze. Tumekataa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa alihudumie. Tumekataa ushirika na Roho Mtakatifu. Tunatumia akili zetu na elimu tulio nayo. Tumetumia mazoefu, hasa hasa watumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni awape neema. Mrudi katika mahali ambako mlikosea. Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa sababu tunapotumia akili zetu tumemwacha Mungu. Musa alisemaje? Ni kweli tumeasi. Hawa ndugu nilipokuja kule juu wakatengeneza ndama, wakafanya maovu. Lakini sasa Bwana, kama hautatuchukua usitutoe mahali hapa. Aligundua tukitembea peke yetu hatuwezi. Aligundua kwamba tukienda kama sisi hawa watu hawatafika Kanaani. Alisema kama uso wako hautakwenda pamoja na sisi, Bwana usitutoe mahali hapa. Lakini je, sisi tunawezaje kuongoza kanisa pasipo ushirika wa Mungu? Tunajitwalia kila mmoja kama taasisi fulani. Mungu wa mbinguni atukumbuke na aturehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile enzi ya Musa ndiyo tulionayo wakati huu. Tuna watu tunaopeleka mbinguni, lakini wengine tutakwenda jehanamu hivi hivi tulivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunataka injili ile utabarikiwa, utazidishwa. Ni kweli baraka zipo, lakini simameni katika njia ya Bwana mkaonye na kukemea dhambi. Sasa hivi tuko kanisani, lakini tunaambizana ukweli kabisa. Mungu wa mbinguni na tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka maovu nenda kanisani. Ukitaka shida, yani nenda kanisani utakuta pale. Macho ya rohoni yamefunikwa. Tutaonaje kwamba kuna giza? Kwa sababu hatujamkaribisha Roho Mtakatifu ayafunue ndani ya kanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunapotembea na Mungu tutasikiliza sauti ya Mungu, tutasikiliza maonyo ya Mungu, tutaongoza watu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Musa anasema hapana, kama uso wako hautatembea na sisi, usituchukue, tubaki hapa hapa. Tunawezaje kuliongoza jukumu na kazi la Mungu? Yaani hiyo ni zamana tu. Hizo roho tunazipeleka wapi? Hao watu tunawapeleka wapi? Wengine umejaa 1000, 10,000 wapo, idadi haina shida. Ni heri tukabaki na watu watano au wawili waliokusudiwa na Mungu na wakafika mbinguni. Mungu ataona kwamba ni jambo jema sana na umefanya jambo vizuri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sikiliza katika Kitabu hiki hapa cha Ezekieli, Ezekieli 2 mstari wa 16 utasoma hapo, mimi nitasoma kwa kurukaruka. Anasema hata ikiwa mwisho wa siku 7 neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo hayo yatokayo kwangu. Mungu anamwambia nabii Ezekieli, ninakupa neema hii ukawaonye taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi mtu ukimwambia Bwana asema, yaani hakuelewi. Kama mnaweza kutambua uwepo wa mapepo, uwepo wa chawi, mbona uwepo wa Mungu hamwezi kuutambua? Bwana Yesu atuhurumie sana. Lazima tuambizane. Mungu wa mbinguni asimame katikati yetu ili kanisa liwe salama, ili watu waende mbinguni. Vinginevyo hakuna mbingu katika hilo. Tunajaza kila aina sawa, lakini simama, kemea dhambi, onya dhambi, onya kila kinachoonekana mbele yako ambacho si chema. Mungu atasema kweli umeonya. Sikiliza kitabu cha Ezekieli kinasemaje hapa? Kinasema utakapomuonya mtu na kumkemea mtu umefanya vyema. Sikiliza hapa. Anasema kwamba nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usiseme na huyo mtu mbaya ili kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Damu ya watu wa Mungu, Mungu ataitaka mikononi mwenu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa nini naongea kwa uchungu kabisa? Unakuta mtu ni mzinifu lakini mwimbaji, unashindwa kumwambia na kumkemea. Unakuta mtu njia zake sio sawa, lakini yuko madhabahuni anafanya nini? Kwa nini tusimwambie ili apone? Kwa nini tusimwambie ili aache uovu, ageuke njia yake mbaya iache? Bwana Yesu atuhurumie sana. Tutakapolea uovu tunaonekana kwamba hatujasimama na Mungu sawa sawa. Kisa sadaka. Hata kama wakiisha, bado Mungu atakutunza na bado Mungu atakulisha na bado Mungu atasimama kama Mungu mbele yako. Simameni katika zamu zenu ambazo Mungu amewaweka. Bwana Yesu atuhurumie. Anasema muonapo mtu mwenye njia mbaya, usimuonye, usimwambie akafa katika dhambi. Tunajua siku za mwanadamu ziko mikononi mwa Mungu. Leo nipo, kesho sipo. Kama hutanionya na kunikanya sawasawa kama mzazi wa kiroho, nitakufa katika uovu na hatimaye mbingu sitaiona. Na hatimaye mnasema huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kutumika si sababu. Je, njia zake zikoje mbele za Bwana? Haleluya. Mungu yuko, hata kama injili nyingi zinapita, lakini injili ya Mungu bado Mungu bado amejisazia. Musa aliambiwaje? Nani? Elia alisema nimesalia mimi peke yangu. Mungu akamwambia hapana, nimejisazia manabii 700 ambao hawamwinamii Baali. Kumbe Mungu bado atajisazia watumishi walio sahihi na watanena neno la Mungu katika njia iliyo sahihi. Wale watakaosikia na kugeuka, Mungu atawaponya na watarudi katika mstari wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwonyapo mtu, niambie kama njia zake si salama, simameni mkaonye watu wenu, simameni mkakemee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ili Mungu aseme kweli ulimuonya, lakini njia zake alishindwa kugeuka, lakini wewe umenawa mikono yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mnakuta ndani, yani wepo wa Mungu hatuoni. Kitu gani kimeukimbiza wepo wa Mungu? Kitu gani kimekimbiza wepo wa Mungu na ushirika wa Mungu? Ni matendo yetu ndiyo yaliyokimbiza kila kitu. Wakati wa zamani Biblia inasema waimbaji tu wakisimama wakamsifu tu Mungu katika roho na kweli, wepo wa Mungu unashuka, nguvu ya Mungu inashuka, mamlaka ya Mungu inashuka. Hakuna hata mhubiri aliyesimama madhabahuni. Leo tunaitaka hiyo nguvu imeenda wapi ndani ya kanisa? Tunaitafuta hiyo nguvu. Mungu anamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Kumbe yeye yupo hata siku ya leo yupo na kesho yupo mpaka mwisho wa siku zetu. Je, uwepo wa Mungu uko wapi? Tunaangalia tu mle ndani, tunatoka na tunaingia na mizigo yetu na tunatoka na mizigo yetu. Je, yuko wapi huyu Mungu wa Elia? Yuko wapi huyu Mungu wa Musa waliotoa Israeli katika nchi ya utumwa? Yuko wapi huyu Mungu? Ye yuko likizo? Tuambizane ukweli, wapi tumedondoka, ili tukatubu tukamuite Mungu na nguvu zake. Anasema yeye ni Mungu wa rehema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Methali inasema bali yule anayeungama atapata rehema. Kama tutajua ni wapi tumekosea, tutarudi miguuni kwa Mungu kumtaka Mungu na nguvu zake, kwamba Baba, tumekosea watumishi Dunia ukimleta na wakanisani ukimleta, haipo tofauti yoyote. Yuko wapi Mungu yule aliyetoka nao kina Musa? Anasema kabisa bahari inaachia, miujiza nje kwa nje inaonekana, fimbo inakuwa nyoka. Leo hii hakuna. Hebu iweke fimbo mbele yako uone kama nyoka itatokea. Nguvu ya Mungu iko wapi? Mamlaka ya Mungu iko likizo. Musa anauliza, je, mkono wangu umeshinda? Yaani Mungu ni yule yule, lakini maovu yetu yametutenga na uso wa Mungu. Tunatamani tuwe na magari, tunatamani tuwe na magorofa, ndio haya tunarejea ndani ya moyo. Tumetamani tuwe na maisha mazuri, ndiyo sio dhambi. Je, Mungu tuliagana naye vipi? Naongea kwa uchungu kabisa kwa habari ya watumishi wa Mungu. Mungu atadai zile roho nilizokukabidhi. Wewe unafurahia sadaka, ndio sifurahia sana kabisa, ni jukumu zuri, lakini kumbuka hizo ni Mungu ataitaka kwamba nilikupa nafasi ya kuonya, mbona ukukemea? Mbona ukukemea? Kisa nakuletea si mafuta. Wewe hata viisha vyote bado Mungu atakuwa na wewe. Mbona jangwani alikulisha? Israeli walilishwa miaka 40, miaka 40 hawajui kununua nguo, hawajui kuna kitenge, hawajui kuna ndara, hawajui kuna kulishwa wanawake nini. Mungu aliyosimama kwao kama Mungu mwenye nguvu. Je, wakati huu atashindwa kutulisha? Nikwambie anaweza. Sema sisi maovu yetu yametutenga na uso wa Mungu. Ninauliza, nguvu ile iko wapi? Nasema na wanakwaya, mnakandana staili 6 10, yaani staili ziko nyingi, mnashinda kukaa miguuni kwa Mungu na kutaka uwepo wa Mungu na kutaka kile Mungu alichokusudia. Yaani hakuna kitu. Mtakeni Mungu pamoja na nguvu zake, ndipo mtapoona mtakapoimba na kusimama, nguvu ya Mungu itashuka, itahudumia kanisa. Nakuta mwimbaji ndio mwangaji mzuri, hata macho ya roho hayapo, mmemfukuza Roho Mtakatifu, yaani hakuna kinachoendelea. Sauti ya Mungu ni ya thamani sana. Musa anasema kama uso wako hautakwenda na sisi, usitutoe mahali hapa. Wewe unawezaje kuongoza kanisa wewe kama wewe? Kisa una elimu, sawa na elimu yako, una ujuzi, lakini kwambie wote unaoongoza kinyume mapenzi ya Mungu, Mungu atakukataa. Mungu ataandaa Daudi nyuma yako pasipo kujua. Utaishia pabaya na damu hiyo itakudai. Na Mungu, kasome katika kitabu cha Ezekieli. Yaani Mungu akupe neema, akupe neema. Ni heri ungekuwa mshirika, ni heri ungesema kwamba nikalime, maana kulima kuna unafadhali, lakini si kubeba roho za watu alafu zinaelekea jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hivi, hata kama mahubiri mengi yanapita, elimu ya dunia iko juu sana, bado Mungu amejisazia watu watakaosimama katika kweli ya Mungu. Hata kama ni watano, hata kama ni 10, hao Mungu atasimama nao, na neno la Mungu bado litahubiriwa, na kweli ya Mungu itasimama, manabii watasimama, walimu watasimama, waliojisazia Mungu watasimama katika zamu zao kunena iliyo kweli ya Mungu, na si kwamba imradi tumfurahishe mtu. Kama mtu ukimwona akakataa, muache, lakini si kwamba tujaze watu 10,000, 8,000, mia ngapi, alafu wote wanakwenda jehanamu. Wawili tu waliojisimamia wanakwenda mbinguni. Tunamsaidia shetani kupeleka watu jehanamu. Tunamsaidia shetani kupeleka watu jehanamu pasipo sisi kujua. Kumbe tungesimama tukadhihirisha uwepo wa Mungu, watu wangesikia. Siku hizi watu wameshachoka, wanataka muujiza tu, wanataka kuona huku kuna huku, wapi wapi. Kumbe tungewaelekeza njia ya Mungu, na Mungu wa mbinguni angegeuza mioyo yao na maisha yao, wangegeuza nia yao, wakamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza hapo, naendelea kusoma. Anakuambia kwamba atakufa katika uovu wake. Hapo nimeshapasoma. Anasema nitaitaka mikononi mwako damu hiyo, lakini ukimuonya mtu mbaya wala yeye asiwache ubaya wake. Ukimuonya mtu mbaya asiwache ubaya wake, hapo sawa. Mungu anasema damu yake hataitaka kwako. Amen. Najua hiyo haina amina, lakini najitia moyo. Amen. Hata kama ni wawili akisikia hao hao, Mungu amekusudia siku ya leo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anasemaje hapa? Wala njia yake mbaya atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake, nasema na watu wa kanisa, na kutenda uovu. Mtu mwenye haki alikuwa ametubu vizuri, ameiacha, maana tuko njiani, safari ni ndefu. Amefika hatua kijana amekengeuka, mama amekengeuka, nani Mungu uovu wake, bali wewe umejiokoa. Hapana. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo, anasema Mungu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Kumbe watu watakufa hata japokuwa alimkiri Yesu, japokuwa alikuwa waimbaji. Ndipo neno la Mungu inatimia katika kitabu cha sijui ni Mathayo sijui ni ngapi, anasema Bwana wangu, Bwana wangu, tulitoa pepo, tulihubiri, tulifanya nini? Anasema tokeni hapa, siwajui. Ni kina nani hao wanasema hivyo? Ni watu walioanza na Mungu na kisha wamemaliza vibaya, na kisha wamemaliza vibaya. Walianza vizuri, walichoka njiani. Kuchoka kupo, kuzimia kupo, lakini katika hayo yote tutiane moyo, Mungu yuko pamoja na sisi. Haijalishi uko wapi, ukidondoka simama, Mungu wa mbinguni atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu huyu mwenye haki ambaye alikuwa mtumishi amekengeuka, wewe muonye ili aache uovu wake, asipokusikia damu yake umenawa. Amen. Amen. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunataka tusimame katika zamu zetu kama Mungu alivyotuitia. Amen. Ndio maana Elia alipoona watu hawaeleweki, akasema nitasimama katika zamu yangu kudhihirisha ukuu wa Mungu, kudhihirisha neema ya Mungu. Si kwamba watu wamepotoka, wale 700 walikuwa waoga, ndio maana walikuwa wamekaa pembeni. Ni kweli hawajaasi, ni kweli wako vizuri, lakini walishindwa kusimama mbele ya maadui zao. Ndio maana wakasimama pembeni, wakasimama pembeni, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuone watumishi waliojisaziwa Mungu wakinena neno la Mungu kwa ujasiri, wakinena mapenzi yaliyo ndani ya moyo wa Mungu, ili Mungu ajitwalie utukufu na watu wa mbinguni na watu wa Mungu waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe uliyesikia neno hili, litendee kazi na Mungu wa mbinguni atakurehemu. Maana anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Nawe Mungu akupe rehema asubuhi ya leo. Akupe rehema asubuhi ya leo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Utukufu ni wa kwako Mungu na heshima ni za kwako. Wewe Mungu wa mbinguni wastahili kuzitwaa. Namweka msikilizaji aliyesikiliza neno hili, neema yako na iwe juu yake Bwana. Mpe neema ya kusikia, mpe neema ya kuelewa ni wapi alipodondoka dhambini, arejee akatubu na kutengeneza uovu wake. Nawe Mungu utasamehe, na neema yako na nguvu yako tutaiona ndani ya kanisa lako. Mungu nakushukuru Baba, neema aliye mgonjwa ukampe neema ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo, akapokea uponyaji nawe mzima. Baba, nasema sifa ni kwako na heshima na utukufu ni kwako Bwana. Na wewe unataka kuokoka, Mungu wa mbinguni afuate neno hili. Wewe unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, ni mwenye dhambi, naomba unisamehe uovu wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo umeokoka na Mungu akutie nguvu. Baba, nakushukuru kwa ajili aliyeokoka siku ya leo, namweka mikononi mwako, mtunze, msaidie, asonge mbele katika jina la Yesu. Amen. Namba yangu ni 07 45 42 29 91. Namba yangu ni 07 45 42 29 91. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu akinipa neema tutaonana tena. Amen.